Baada ya sakata lote linaloendelea kati ya Mose Iyobo pamoja na Kusah kuweza kujibizana hapa na pale, sasa kuna story moja imekuja hapa inayomuhusu Aunt Ezekiel. Amekuja kuzungumza kwa undani zaidi na kufunguka kwamba kila kitu ambacho kipo kina maana yake, na sasa ni muda rasmi wa kuweza kufunguka mazito zaidi. Swali ile kwamba amefunguka maneno gani, ni yapi ambayo yapo. Mimi nikwambie karibu sana na kujuza kile kitu ambacho kimeweza kufanywa na kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa huyu Aunt Ezekiel, na ameweza kuachana wote wawili. Sasa amezungumza nini? Mimi sifahamu, lakini kila kitu kiko hapa. So karibu sana, subscribe YouTube channel yetu ili mradi uwe kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Aunt Ezekiel amefunguka kwa uchungu sana kitu ambacho kimetokea. Guess what? Ni kipi ambacho kimetokea? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Baada ya yote sasa Aunt Ezekiel amekuja mwenyewe kueleza na kufunguka pia. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini the background ya hii issue bana imekuwa ni deep sana, kwa sababu sio issue ya kuwekeana bato kihivyo. Ni issue ambayo watu wanaishi kawaida tu. Ngoja nitolee mfano mmoja ambao kipindi kile Tunda yuko pamoja na Ndaro, bana, kulikuwa na mambo ya kawaida sana. Mtoto wa Whozu alikuwa ni mtoto wa Ndaro pia, na muda mwingine hadi Ndaro alikuwa anaenda kushuti, yani Whozu anaenda kuwashuti Ndaro pamoja na Tunda, na pia wakiwa na mtoto wao. Ilikuwa haina noma yoyote, wanapiga story, wanapigana simu, anamuuliza kabisa bana, vipi Tunda tu, Ndaro, yani Ndaro anapigiwa simu na Whozu, anaulizwa bana, vipi mtoto yuko aje hapo home, kapoa vipi hivyo, anasema yuko fresh tu, anaendelea hivyo. Yani walikuwa wanaishi friendly, hakuna zile issue za kuwa hapa na hapa pale, ama issue kuwa deep, ama issue fulani hivi kuwa mbaya mbaya, hamna. Issue fulani zilikuwa zimenyoka na zimeweza kutulia. Sasa ukija kwenye issue hii hapa watu kuweza kusemana mabaya hivi kuzungumza, kwa sababu hiki ambacho ameweza kufanya Mose Iyobo sio kweli na sio sahihi kabisa, kwa sababu ameweza kuchimba sana issue, yani ikaifanya issue iwe deep, ama ameifanya issue iwe kubwa sana kuliko vile ambavyo ilitakiwa iwe, kwa kuweza kupandikiza vitu ambavyo ni vingi zaidi. Just imagine kila kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi sio kizuri, lakini pia yeye anaona kama ni sahihi, ama yeye anaona kama vile amewini kwa staili moja ama nyingine, lakini kiuhalisia in fact point ni kwamba hiki kitu sio sahihi hata kidogo, kwa sababu kitakuja kumpelekea aweze kupoteza vitu vyake na pia kuweza kupoteza kile kitu ambacho ni bora zaidi kwake. Imagine Kusah ameweza kuandika ujumbe mrefu kama huu. Na vipi kuhusiana na Kuki mwenyewe, atatafsiri vipi ujumbe huu? Atatafsiri kama ujumbe mzuri ama atatafsiri kama ujumbe mbaya, na pia ujumbe ambao haueleweki kabisa na hauna mantiki na wala hauna maana kwa kila kitu ambacho kinaendelea. So kupitia kurasa za mitandao ya kijamii mbalimbali imeweza kuelezea kwa kina zaidi, lakini Aunt Ezekiel yeye hajaja kufunguka mambo mengi sana ku expand issue, kuifanya issue, kwa sababu kama tu Aunt Ezekiel akija kuanza kugombana ama akija kuandika ujumbe wake itaonekana moja kwa moja wao Mose Iyobo yuko sahihi, lakini Aunty Ezekiel pamoja na Kusah hawako sahihi, kwa kuwa wote kwa mkupuo wameweza kumzungumzia Mose Iyobo. Wakati huo Mose Iyobo aliweza kumzungumzia Kusah peke yake. So hapo wewe nani utamwona ambaye yupo nje ya target? Yaani utaona nani ambaye hayuko sahihi kuweza kupata hiko kitu? Moja kwa moja direct utafocus kwamba hawa Mose Iyobo yuko sahihi, lakini Kusah pamoja na Aunt Ezekiel ndo hawako sahihi, kwa kuwa tayari wanaonekana wamebezi upande mmoja kwa binti yao ambaye ni Kuki, lakini bado pia wanamshambulia mtu ambaye ameweza kuzungumza ukweli. Na ndio maana sasa kwenye ujumbe wake ambao aliweza kuandika Kusah ameweza kuzungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa pointi muhimu ambazo ameweza kuzungumza, kama hujaitazama hii video nimekuwekea hapo nyuma, lakini miongoni mwa pointi ambazo ameweza kuzizungumza zaidi Kusah ni kwamba kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, yeye hana muda wa kuendelea kupoteza kubishana na Mose, hali ya kuwa ni kweli Kuki ni mtoto wake wa kumzaa kabisa, lakini yeye Kusah pamoja na Kuki ni wanapendana sana, ni marafiki sana, ukiachana na haya mambo ya mtandaoni ya kufeki, mambo ya nini, lakini kiuhalisia yeye na Kuki wanapendana sana tena sana. Issue nyingine alikuja kuzungumza, alisema kwamba Mose sasa hivi asiendelee kutamba ama kusema kwamba misuko anaosuka sijui ni nini, ajiulize hiyo ada wao wanaipata vipi, kwa sababu Kusah pamoja na Aunt Ezekiel wanatafuta ada kwa pamoja ili mradi waweze kuwasomesha watoto wao. Mtoto mmoja ni wa Kusah, lakini mtoto mmoja kazaa ya Aunt Ezekiel amezaa na Kusah, lakini mtoto mwingine Aunt Ezekiel amezaa na Mose Iyobo, na huyo mtoto ndo anaitwa Kuki, na Kuki ndo anayesababisha huu mtafaruku unaendelea hapa. Lakini Kusah Anakwambia mimi hata ufanye nini Mose, siwezi kumchukia Kuki kwa sababu Kuki ni kipenzi changu, na kile kitu ambacho nakifanya sasa hivi ni miongoni mwa wajibu ama kazi ambayo natakiwa niifanye na husika nifanye mimi kama baba, na wala sifanyi kwa ajili ya kujipendekeza ama sifanyi kwa ajili ya kukomoa ama sifanyi nionekane bora kuliko wengine, bali nafanya kutimiza wajibu wangu kwa sababu mimi ni bora zaidi na mimi ndo nastahili kuweza kufanya kila kitu ambacho kinaendelea. Aliweza kuandika ujumbe mkubwa sana, lakini miongoni mwa key point ni hizo. Ujumbe wa mwisho kabisa ambao ulikuja kumfanya Kusa aweze kuandika kwamba Aunty Ezekiel yuko busy sana kutafuta pesa na hakuna mtu yoyote ambaye atakaye kujibu baada ya mimi. Kwa maana ulinizungumzia mimi, basi na mimi nitakujibu kama ilivyotakiwa ni kujibu. Sasa baada ya kujibiwa, Moses hajaiona hiyo teksti ama hajajibu kingine tena, kukaa kimya. Sasa sijajua atamrudishia kwa kile ambacho ameweza kukifanya ama vipi, lakini mimi nikwambie update na taarifa zote ambazo zinaendelea mimi nitakuletea, nitakusogezea exclusive za ndani zaidi baada ya Moses kuweza kujibu. Anajiita Mose Iyobo. Sasa swali ni kwamba atajibu na vipi kuhusiana na Aunty Ezekiel? Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaandika maneno mengi sana kwa sababu tunataka tuondoe ule ushahidi ambao upo. So alichoweza kukiandika ni style fulani hivi ya Kinyamwezi, lakini wachache tumeelewa bana. Ameweza kuposti posti yake na akiwa yupo kwenye nini ile nani ya kuogea hii jamani, kava zake na vikuku na taulo lake, yani inamaanisha kabisa anataka kuoga. Sasa kitu ambacho ameweza kukiandika hapa chini, hajaandika maneno mengi sana kukomesha ama kumkomoa, hapana, kaandika zake maneno machache tu, akasema hivi, let me take and chill, alafu akaja akaandika mwishoni kabisa issue ni deep. Akawa amemaliza, anakuambia kabisa issue ni deep. Sasa hem, tafsiri wewe kwa upande wako, mimi nimeshindwa kutafsiri hapo, lakini ameshakwambia issue ni deep, kwa maana ataifufua, ataiendeleza, atampa virago vyake, atampa fakti zake ambazo alikuwa akimvumilia sana Mose Iyobo, maana najua kuna siri ambazo ma ex waga wanazo. Yani ukiachana na ex wangu hakikisha umeachana naye vizuri, kwa sababu atakuja afunguke zile siri ambazo ulikuwa unamwambia na unafunguka vitu vingi sana. Sasa kama hivyo inavyoendelea sasa hivi hapa, anti anakuambia issue ni deep. Akimaanisha nini? Kitu ambacho kimetokea, kuna ukweli gani? Kuna issue gani ipo hapa katikati hadi anasema kwamba issue ni deep sana? So mimi nikwambia endelea kufuatilia channel yetu ya Bongo Recap kwa sababu update na taarifa zote ambazo zinaendelea mimi nitakujuza hapa. Tunachosubiri kwa sasa hivi ni kusikia kauli kutoka kwa Mose Iyobo. Ataweza kuwajibu hawa wawili, lakini inaonekana anti ameweza kuweka ujumbe wake, lakini hajafocus moja kwa moja. Maana Kusa ameweka ujumbe na amefocus moja kwa moja kumlenga Moses Iyobo, na yeye Mose aliweza kuzungumza pale The Switch moja kwa moja kuelekea kwa Kusa, na ndio maana Kusa hajaamua kuficha, amemention akamwelezea kila kitu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba vipi Mose atakuja kujibu tena baada ya hii kauli, ama Mose ataamua kupiga chini tu, ataendelea kufuata mambo mengine? Mimi nikwambia endelea kufuatilia channel yetu, subscribe hapo chini ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata mambo mengi zaidi ya kujifunza na kila kitu kitakuwa updated na kila kitu kitakuwa good and well. Let's break up, tutaendelea kupata update na taarifa nyingi zaidi kila siku, kila panapokucha. Hii ni Bongo Recap. See you next time.